Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu Waislamu na wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa darsa zetu, leo tutazungumzia sehemu ya pili ya mafungamano ya tabia njema pamoja na ibada. Mafungamano ya tabia njema pamoja na ibada. Katika darsa zilizopita tulizungumzia mafungamano ya tabia njema pamoja na aqida. Kwa hivyo leo tunazungumzia juu ya mafungamano, irtibatu makarimil akhlaqi bil ibadat, mafungamano ya tabia njema pamoja na ibada. Ibada zote kwa ujumla wake zimefungamanishwa na tabia njema katika kusuhi kwake na katika kuwa kwake na malipo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kumnufaisha mja yule mwenye kutekeleza ibada hizo, na mwisho wake ni kufanikiwa kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ibada zote, ibada muhimu na ambayo ni ibada kubwa ni ibada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu as-sala, itakapofika siku ya Kiyama, kitu cha kwanza kabisa ambacho atahesabiwa, ataulizwa au kitapimwa katika mizani kwa mja ni swala. Swala itakapoonekana ni nzuri, basi amali zake zingine zote zitahesabika kuwa ni nzuri, mtu huyo atakuwa amefaulu. Kwa kule kukamilika swala, kwa kuwa swala yake imeonekana ni sahihi na imepita kwa viwango vinavyotakiwa, basi amali zingine zote zinahesabika kuwa zimepita vizuri. Kwa hivyo atasameheka kwa kuwa swala yake imetimia. Na hikma ya kuwekwa swala, Mwenyezi Mungu ametuwekea ibada ya swala kwa hikma ya kujiepusha na kujitakasha na mambo machafu na mambo ya hovyo na mambo duni. Qala Allahu Ta'ala, wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ummati wake, wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, na simamisha swala, hakika swala tanha anil fahsha, swala iliyokamilika, swala ambayo imepita kwa usahihi, tanha anil fahsha, inakataza machafu, inakataza zina, inakataza madhambi, inakataza maovu. Tanha anil fahshai wal munkar, inakataza mambo machafu na inakataza munkar. Sasa iwapo mtu atakuwa anaswali swala zote tano vizuri tu, vipindi havimpiti, lakini mtu huyo bado ikawa hajakatazika, yani ile swala haijamfanya yeye kuacha machafu na kuacha munkar, basi mtu huyo manake anakuwa pamoja na kuswali kwake anakuwa amejipamba na tabia chafu, amejipamba na tabia mbovu. Kwa hivyo swala hiyo haina faida kwake, haitokuwa na mazingatio. Kwa hivyo swala ambayo itakuwa inamfanya mtu aache machafu, aache munkar, ndiyo swala ambayo hiyo Inayotakiwa na ndiyo lengo la ibada ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatuambia katika hadithi al-Qudsi, innama ataqabbalu salata mimman tawadhaa biha, hakika si mengineyo ninaikubali swala ya mtu ambaye amenyenyekea kwenye swala hiyo, ameswali pamoja na kuleta khushui na khudhu'i na hudhuri alqalbi, ameswali swala ambayo amemwelekea Mwenyezi Mungu kwa moyo wake wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikubali swala ya mtu mwenye kuswali swala ya namna hiyo. Innama ataqabbalu salata mimman tawadhaa biha, hakika si mingineyo ninaikubali swala ya mtu ambaye amefanya tawadhu ndani ya swala hiyo. Na tawadhu, unyenyekevu na khushui na hudhuru alqalbi ni katika makarimul akhlaqi. Kwa hivyo swala, ibada ya swala imefungamanishwa na tabia njema ambayo ni khushui na khudhui na utulivu na hudhuru alqalbi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaikubali swala kutokana na ukubwa wa khushui ya mtu katika swala yake. Innama ataqabbalu salata mimman tawadhaa biha li'azamati, hakika si mingineyo naikubali swala kwa yule mtu ambaye amenyenyekea kwa swala hiyo, amenyenyekea kwenye adhama yangu, kwenye adhama ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yoyote mwenye kuswali atambue kuwa anaswali baina yadayillah, anaswali yuko mbele ya Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mja anapoelekea katika swala, Mwenyezi Mungu na yeye anamuelekea kwa dhati yake. Manake ile hudhuri, zile rehma za Mwenyezi Mungu zinakuwa zinammiminikia mtu huyo. Kwa hivyo atakapoiswali kwa ukamilifu, ile swala inamwombea Mungu, hafidhakallahu kama hafidhtani, akuhifadhi Mwenyezi Mungu kama ulivyonihifadhi. Na ikiwa ataiswali hovyo hovyo, ikawa haikukamilika, haina khushui, haina khudhuri, haina khudhui, basi swala inamwambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, akudhiishe Mwenyezi Mungu kama ulivyonidhaisha. Kwa hivyo swala yenye kukamilika, swala yenye kukubalika ni swala ambayo ndani yake ina khudhu'i na khushu'i na hudhuri alqalbi, na Mwenyezi Mungu ndiyo swala ambayo anaikubali. Kwa hivyo ibada ya swala ni ibada ambayo imefungamanishwa na makarimul akhlaki na tabia njema. Kwa hivyo hakuna budi kwa muumini, kwa Muislamu mwenye kutekeleza ibada ya swala ajipambe na tabia njema ili swala yake iweze kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yastatilla ala khalqi, Mwenyezi Mungu akaendelea kusema katika hadithi al-Qudusi, wala hakufanya utemi juu ya waja wangu, yani hakujifanya ni mkubwa au hakuwadhalilisha waja wangu. Manake anaswali kwa kunyenyekea kwenye adhama ya Mwenyezi Mungu na wala hatakabari juu ya waja wa Mwenyezi Mungu. Walam yabiti musirran ala maasiyati, na hakuwa ni mwenye kuendelea juu ya kuniasi mimi. Yani mtu huyo mwenye kuswali ikawa hamuasi Mwenyezi Mungu, anaswali kwa unyenyekevu, wala hafanyi kiburi kutakabari juu ya waja wa Mwenyezi Mungu, na wala haendelei katika kufanya maasi ya juu ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Waqata'a naharahu ala dhikri, na akaukata mchana wake juu ya kunitaja mimi. Ikawa mchana wake baada ya kuswali ikawa kazi yake ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warahima almasakin, na akawahurumia maskini, wabna sabil, na wasafiri, wal armala, na wajane, warahima almusaba, na akamhurumia pia mwenye kupatwa na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo hizi ni katika tabia njema zote alizozitaja hapa Mwenyezi Mungu ni katika tabia njema.
Dhalika nuruhu kanuri shamsi, mtu huyo nuru yake ni kama nuru ya jua. Manake ile ibada yake ya swala inapata nuru na inamtia nuru kama nuru ya jua. Aklauhu biizzati, ninaitegemeza kwa izza yangu, kwa utukufu wangu. Wastahfidhuhu bimalaikati, na ninawataka waihifadhi nuru hiyo malaika wangu, yani wamuhifadhie. Waajalu lahu fi dhulmati nuran, na ninamjalia yeye katika giza, namjalia nuru katika giza, katika magiza yote ninamjalia yeye kuwa na nuru. Wa fil jahalati hilman, na katika ujinga namjalia kuwa mpole. Wa mathaluhu fi khalqi, na mtu huyo mfano wake katika viumbe wangu, kamathalil firdausi fil janna, ni kama mfano wa pepo ya Firdausi katika pepo. Pepo ya Firdausi ndiyo pepo tukufu zaidi kuliko pepo zote, na ndiyo pepo ya juu zaidi kuliko pepo zote. Kwa hivyo mtu mwenye kutekeleza ibada ya swala pamoja na kujipamba kwa tabia tukufu hizo alizozitaja Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi hiyo, mfano wake mtu huyo anakuwa ni kama pepo ya Firdausi na pepo zengine. Kwa hivyo hakuna budi ewe Muislamu kujipamba na tabia njema na kuswali swala yako iwe ni yenye kukukataza na mambo machafu na iwe ni yenye kukukataza na munkari. Hivyo ndivyo anavyoikubali Mwenyezi Mungu ibada, anavyoikubali Mwenyezi Mungu swala ya muumini na mtu ambaye amejipamba kwa tabia za namna hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaikubali swala ya mtu aliyeijaza swala yake tawadhuan, unyenyekevu, wa rahmatan, na huruma, wa khuluqan tayyiba, na tabia njema, wa khuluqan tayyiba, na tabia njema. Kwa sababu swala imepata sifa na Mwenyezi Mungu ameisifu kwa sifa hizo, kwa sababu hali ya swala au uzito wa swala kwa ule ukubwa wake yenyewe inafuta makosa ya mja, inafuta madhambi, inafuta madhambi. Mja muumini atakapotekeleza ibada ya swala kwa ukamilifu wake wote unaotakiwa, ameleta nguzo zake kwa usahihi, sunna zake kwa usahihi, sharti zake kwa usahihi, basi swala yake ikawa imekubalika. Swala ile inakuwa ni sababu ya yeye kufutiwa madhambi. Swala ile inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa mu'min. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amepigia mfano wa zile swala tano, akasema, akawaambia sahaba wake, hivi mnaonaje lao mtu kwenye uwanja wa nyumba yake kuna kuwepo na mto, alafu ikawa kila siku anaoga katika mto ule mara tano, yani anaingia mara tano anaoga kila siku, ikawa anaoga mara tano. Asubuhi akiamka kaoga, kazunguka kidogo, baada ya masaa kadha kaingia kaoga, kakaa tena baadaye baadaye huko kaoga, imefika usiku mpaka zikahesabiwa ikawa zimefika mara tano. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawauliza sahaba wake, mnaonaje mtu huyu, je, panabaki katika mwili wake kuna kuwa na uchafu? Sahaba wakamjibu hapana, mtu huyo mwenye kuoga kwa idadi hiyo kwa siku, tena kwa kuogelea katika mto, hawezi kubaki na hata tone la uchafu katika mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fadhalika mithlu salawati alkhams, basi mfano wa mtu huyo ni mfano wa zile swala tano, kwa sababu kutoka swala mpaka na swala, mfano wa dhuhuri mpaka alasiri kunasamehewa madhambi ya katikati, na kutoka alasiri mpaka magharibi kunasamehewa madhambi ya katikati, na kutoka magharibi mpaka isha kunasamehewa madhambi ya katikati, na kutoka isha mpaka asubuhi kunasamehewa madhambi ya katikati. Ndiyo, innal hasanati yudhhibna sayiati, mambo mema yanaondoa mabaya. Kwa hivyo hata kama katikati kwa bahati mbaya mtu akateleza, lakini baadaye akaenda kuswali, ile swala ni jambo jema, inakuwa sababu ya kufutiwa lile kosa ambalo ameteleza katikati ya swala na swala nyingine. Na imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, amwele radhi Mwenyezi Mungu, anna rajulan aswaba min imra'atin qubla, kwamba mtu mmoja kwa bahati mbaya ilitokea alimbusu mwanamke. Alijikuta kwa bahati mbaya mtu yule amembusu mwanamke, na mwanamke yule hakuwa ni mwanamke wake, yani si mkewe wa ndoa, imetokea tu akajikuta kambusu. Faata Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika lah, akamwendea Mtume akamuhadithia jambo hilo kwamba ya Rasulullah, imetokea mimi nimembusu mwanamke. Fa unzilat alayhi, kwa tukio hilo ikateremshwa aya wa aqimi salata tarafai nahari wa zulufan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidhakirin. Ikashuka aya hiyo kwa tukio hilo la kwamba mtu yule kwa bahati mbaya alimbusu mwanamke, ikawa ni kosa, akajiona vibaya, akaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Basi ikashuka aya wa aqimi swalata, simamisha swala, tarafai nahari, katika pande mbili za mchana, wazulufan minal laili, na sehemu katika usiku, innal hasanati yudhhibna sayyi'a, hakika yale mambo mema yanaondosha mabaya. Na katika hadithi Mtume akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, fuatishia ovu jema, lile jema litafuta baya. Kwa hivyo akaambiwa, ikashuka aya hiyo kwamba aqimi swala, basi swali, innal hasanati yudhhibna sayiati dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wenye kukumbuka. Yule mtu akamuuliza Mtume, aliyahadhi, je, aya hii ni yangu mimi tu? Yani hukumu hii inanihusu mimi tu? Qala, akamwambia Mtume, liman amila biha min ummati, ni kwa mwenye kutenda jambo hilo katika ummati wangu. Maana haikuhusu yeye peke yake, ni katika ummati wangu wote. Kwa hivyo mwisho na hadaf na lengo katika swala ni kuondoa makosa na kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala yenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu ni ile swala ambayo imepambwa ndani yake na makarimul akhlaki. Kwa tunakuta kwamba hapa ibada ya swala imefungamana na tabia njema, na vile vile katika ibada ya saum, na vile vile katika ibada ya kufaradhishwa zaka. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha zaka? Lengo na mwisho na makusudio ya kufaradhishwa zaka ni at-tathiru, kujitoharisha. Na ndiyo maana katika lugha zaka hutafsiriwa ni at-tathiru, kujitoharisha, watazkia, na kujisafisha, watakafulu lijtimai, na kusaidiana katika mujtama, katika jamii, bitalimi almuslimi rahma, kwa kujifundisha muislamu huruma, waraafa biikhwanihi almuslimina almuhtajin, kwa ndugu zake Waislamu wenye kuhitaji. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha zaka. Manake ile huruma, kitendo cha kumhurumia mwenzako ni katika tabia njema, na pale unapompa mwenzako manake umemhurumia wewe, unakuwa umejipamba kwa tabia njema, na katika jamii inakuwa umesaidia haja na shida za Waislamu wenzako. Qala Allahu Ta'ala, khudh min amwalihim sadaqa sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwelekeza kwamba chukua katika waumini zaka zao, chukua, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao zaka. Hii ni sadaka, lakini tunatafsiri zaka kwa sababu zaka ni Ni kiasi cha maalum, yani kuna kiasi maalum cha kutoa. Watuzakihim, tutahiruhum watuzakihim biha, ambayo kwa kutoa huko utawatoharisha na kutawatakasha, baki watatoharishwa na watatakashwa kwa huko kutoa. Kwa hivyo zaka ni kiasi maalum cha kutoa ndo kinaitwa zaka, lakini sadaka ni kitu chochote ambacho mtu atatoa. Ila zaka imeitwa zaka kwa sababu zaka ni kiwango maalum, kuna kiwango maalum cha kutoa. Ay khudh min amwali almu'minin, maana chukua katika mali za waumini, sadakatan muhaddada, sadakatan muhaddada, sadaka yenye kuwekewa kipimo maalum, manake ni zaka. Sadaka iliyowekewa kiwango maalum cha kutoa inaitwa zaka, lakini ile sadaka yoyote tu ile ni sadaka ambayo hakuna kiwango maalum, na sadaka iliyowekewa kipimo maalum ni zaka ambayo iliyofaradhishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ghairi muhaddada, au hata kama ile ambayo haikuwekewa kiwango maalum ambayo ni sadaka yoyote. Wa hiya sadakatu tatawu'i, ni sadaka za kujitolea. Tutahiru biha minal akhlaqi dhamima, kwa maana ya kwamba kule kutoa kutawatoharisha na tabia mbovu. Unaona, kutoa ni ibada, ni faradhi, zaka Mwenyezi Mungu amefaradhisha, lakini kwa kule kutoa, nafsi ya kule kutoa ni katika tabia njema, kwa sababu umepata huruma ya kumsaidia mwenzako ambaye hana. Na vile vile kitendo cha kutoa kinasababisha wewe kutoharishwa na dhambi, unakuwa msafi na inakuwa umetekeleza ibada, na hapo hapo umejipamba kwa tabia njema, na hapo hapo pia inakuwa umeisaidia jamii. Yoyote mwenye kutoa zaka ama kutoa zaka au kutoa sadaka anakuwa amejitakasha na tabia mbovu kama mfano wa ubakhili. Ubakhili ni katika tabia mbaya, na tamaa pia ni katika tabia mbaya, na kaswatul qalbi pia ni katika tabia mbaya. Mara nyingi mtu ambaye hatoi anakuwa ni bakhili, au anakuwa ni mtu mwenye tamaa, hataki kutoa alichonacho, au anakuwa ni kaswatul qalbi, moyo wake hauhisi maumivu pale mwenzake anapopata shida. Kwa hivyo zote hizi ni katika tabia mbaya. Kwa hivyo muumini ni yule ambaye anatekeleza ibada ya kutoa, ima katoa zaka au katoa sadaka, anakuwa huyu amejipamba na tabia njema, manake ametekeleza ibada na hapo hapo anakuwa amejipamba na tabia njema ambayo ni huruma na kusaidia Waislamu wenzie. Na kwa kutoa huko basi watatakashwa kwenye nafsi zao na watapata alama au watapata utukufu wa kheri, watakutanizwa na kheri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukunjulia, ametuwekea uwanja mpana sana wa sadaka. Manake sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametaja aina nyingi mno za sadaka, kwa sababu si wote ambao wameruzukiwa kutoa, si wote ambao wameruzukiwa mali, au si wote ambao wanamiliki vitu, lakini zipo sadaka nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukunjua ule uwanja wa sadaka. Kwa hivyo hakuifupisha tu sadaka katika mali peke yake, bali kuna mambo mengi mbalimbali ambayo hayo yote Muislamu mu'min akiyatekeleza anakuwa ametoa sadaka. Kwa hivyo katika moja ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema kuwa hayo mtu akifanya anakuwa ametoa sadaka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ma'rufin sadaka, kila wema ni sadaka. Wema wowote utakaoufanya kumfanyia Muislamu, kumfanyia ndugu yako, kumfanyia mzazi wako, kumfanyia mwalimu wako, kumfanyia shekhe wako, kumfanyia Muislamu mwenzio, kumfanyia jirani yako, kumfanyia mtoto wako, kumfanyia rafiki yako, kumfanyia yoyote, alimradi umefanya wema. Hata kwa wanyama pia ukimfanyia wema inakuwa ni sadaka. Kullu ma'rufin sadaka, ile kullu ni am, kilugha ni am. Wema wowote na kumfanyia yoyote na kukifanyia kitu chochote inakuwa ni sadaka. Utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni namna gani alivyoupanua uwanja wa sadaka. Hakufupisha tu katika mali au katika kutoa vile tunavyovimiliki. Hata kama mtu hana cha kumiliki, bali anaweza kutoa sadaka kwa vitendo au akatoa sadaka kwa maneno. Kullu ma'rufin sadaka, wema wowote ni sadaka. Wa inna minal ma'rufi, na pia ni katika wema, antalqa akhaka biwajhin talqi, kukutana na ndugu yako kwa uso mchangamfu. Yani hata ile nafsi ya kukutana na ndugu yako tu ukafurahika, uso umekunjuka, ukapata bashasha, ukatabasamu, mkacheka, ile peke yake ni sadaka. Wa inna minal ma'rufi an talqa akhaka biwajhin talqi, na hakika ni katika wema kukutana na ndugu yako ikiwa uso wako umechangamka na wa kwake umechangamka. Kwa hivyo tutofautishe kati ya zaka na sadaka. Zaka ni fardhi na sadaka ni sunna, na zaka ni kutoa maalum, yani ni mali maalumu na kuna viwango maalumu, kuna utaratibu maalumu na kuna watu maalumu wa kupewa hiyo zaka. Lakini sadaka ni uwanja mpana, ni kitu chochote na ni kumpa yoyote. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Dharri radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Dharri, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, tabassumuka fi wajhi akhika sadaka, kule kutabasamu kwako, tabassumuka fi wajhi akhika sadaka, kutabasamu kwako, tabasamu lako katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Tabasamu lako, tabasamu tu imekuwa ni sadaka. Siraha iliyoje watukufu wa Islam! Manake sadaka ina nafasi kubwa sana kwa kila mtu, kiasi kwamba sadaka na ni kitu kikubwa sana. Hata siku moja wale watu ambao watakufa alafu wakawa wanaona katika zile dalili za kufa kwenye sakarati mauti, akaona kwamba picha yake ikampelekea kwamba akaona kwamba kifo hichi mimi dalili na dalili zote kwamba ni mtu wa motoni. Basi kitu pekee atakachokikumbuka mtu huyo, hatokumbuka kuswali wala hatokumbuka kuhiji wala hatokumbuka kufunga wala hatokumbuka ibada yoyote, bali atakumbuka kitu kidogo sana, nacho atakumbuka kutoa sadaka. Kwa maana hiyo sadaka ni kitu kikubwa mno. Atasema mtu yule, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ee Bwana wangu, natamani unicheleweshe kufa. Laula akhartani ila ajalin qarib, natamani unicheleweshe kufa, yani uniongezee muda kidogo. Fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka. Wa akum mina salihin, na nipate kuwa ni katika watu wema. Kwa hivyo sadaka ni kitu kikubwa. Wewe unayetoa unaona ni kitu kidogo, au wewe unayefanya unaona si kitu tu, lakini ni katika kitu pekee ambacho atakikumbuka mtu ambaye ataiona taswira yake ya kule anakoelekea katika wakati wa sakaratil mauti yake. Ndiyo kitu pekee atakachoona kwamba ndicho kitakachomnufaisha huko mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatokumbuka swala wala zaka wala kuhiji wala ibada yoyote. Ibada pekee ambayo ataiona kwamba ndiyo itakayomnufaisha ni kutoa sadaka tu. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea uwanja mpana sana kuhusiana na sadaka, akasema tabasumuka fi waji akhika sadaka, tabasamu lako katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Wa amruka bil ma'rufi wa nahayuka anil munkari sadaka, na kule kuamrisha kwako mema na kukataza kwako munkari, kukataza mabaya ni sadaka. Ile kuamrisha mema pia, kuwa kazi yako ni kuamrisha watu mambo mema na kuwakataza watu mabaya pia ni sadaka. Wala hahitaji mali, hahitaji pesa, hahitaji chochote.
Ni wewe tu na kufanya maamuzi ya kufanya hivyo, inakuwa umetoa sadaka. Wa irshaduka rajul fi ardhi dhalali laka sadaka, na kumuongoza kwako mtu katika ardhi ya upotevu. Yani ikawa umekutana na mtu kapotea, akawa anakuuliza bana, nataka kwenda sehemu fulani, lakini hapa nilipo nimepotea. Wewe ukamuongoza akaelekea kule alikokwenda kwa usahihi, kitendo hicho pia ni sadaka. Utaona ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotukunjulia mno uwanja wa sadaka. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, utaona kwamba kule kutoa zaka na kutoa sadaka ni ibada, lakini ndani yake hupatikana makarimul akhlaq, hupatikana tabia njema, hupatikana kuhurumiana na hupatikana kusaidiana. Kwa hivyo, na mwisho na malengo wa kuwekwa zaka na kuwekwa sadaka kutekelezwa na waumini, basi kwa kuwa ni ibada, mwisho wake ni kupata thawabu na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata pepo. Almuhimu tufahamu kwamba ibada ya swala na ibada ya zaka zote zimefungamanishwa na makarimul akhlaq. Huo ndio msingi na hadafu, lengo na mwisho wa makusudiwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaradhisha swaumu, kufaradhisha kufunga, kufaradhisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo kubwa Mwenyezi Mungu aliloliweka ni alwusulu almuslimu ila taqwa, ni kule kufika Muislamu kwenye uchamungu. Tumewekewa saumu ya Ramadhani, tumewekewa ibada ya kufunga, lengo ni kufika kwenye daraja ya uchamungu, ambao huo uchamungu ndiyo kitu kilichokusanya zaidi makarimul akhlaq. Ule uchamungu ndiyo kitu kilichokusanya zaidi tabia njema, kwa sababu huwezi kuwa mcha Mungu kama huna tabia njema. Huwezi kuipata daraja ya uchamungu kama ndani yake hakuna tabia njema wala hakuna mambo bora kwa mtu huyo. Ni lazima ambaye ni mcha Mungu ndani yake amejipamba na tabia njema na amejipamba na mambo bora mpaka kufikia daraja ya uchamungu. Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hiyo ndiyo sababu, hiyo ndiyo ila ya kuwekwa saumu, hiyo ndiyo ila ya kufaradhishwa saumu. Sababu ni kupata uchamungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuwekea wazi kwamba lengo la kufunga ni kule kuwa mbali na tabia mbovu. Huwa albu'du an radhaili, ni kule kuwa mbali na mambo duni. Lengo la saumu ni kuwa mbali na mambo duni. Faradhi imefaradhishwa saumu, lengo ni kupata uchamungu. Na Mtume sala salama anatuambia lengo la kufunga, lengo la saumu ni kuwa mbali na tabia mbovu. Yoyote mwenye kufunga basi ni wajibu na lazima katika funga yake awe ni mwenye kujiepusha na mambo machafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia, anatuambia man lam yadaa qaula zuri wal amali bihi, yoyote ambaye hakuacha maneno ya uzushi na kufanya vitendo vya ovyo ovyo, falaisa lillahi haja, mtu huyo hana kwa Mwenyezi Mungu haja yoyote, an yadaa taamahu wa sharaba, kuacha chakula chake na kuacha kinywaji chake. Swaumu yenye kukubalika, swaumu yenye kukamilika ni ile swaumu ambayo imeepukana na mambo machafu, imeepukana na kauli mbovu, imeepukana na vitendo vichafu. Kama mtu amefunga huku anatukana, huku anasema sema watu, huku anafanya vitendo vya ovyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo hana haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake, basi ale na anywe, maana yake hana swaumu. Swaumu ni ibada, lazima ipambwe na makarimul akhlaki.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba aswaumu junna, swaumu ni ngome, swaumu ni hifadha. Maanake swaumu inamkinga mtu, swaumu inamlinda mtu. Lakini pale atakapokuwa mtu yule ameifunga swaumu ile ikawa hakufanya uchafu yoyote, mwenye kufunga fala yarfus, asifanye machafu, wala yajhal, wala asifanye mambo ya kijingajinga, basi swaumu hiyo ndiyo itakuwa ni junna kwa huyo mtu. Na itakapotokea basi mtu kwa bahati mbaya amemtukana mtu aliyefunga au katukanwa yule aliyefunga, au ikatokea mtu analazimisha kugombana naye, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza namna ya kuilinda saumu. Basi mtu ikifikia katika hali hiyo ajiepushe na mtu huyo. Ikiwa hakuna budi, basi amwambie inni rajulun saimun, inni mruun saimun, mimi nimefunga bana, hebu achana na mimi, nimefunga, usije ukaniharibia saumu yangu. Manake mtu imetokea kwa bahati mbaya mkatatizana, mkagombana, wanadamu kugombana jambo la kawaida, lakini ikiwa mtu sasa ule ugomvi umefikia hatua mbaya mpaka matusi na nini vurugu, basi Mtume swalla salam anatuelekeza ikifikia katika hatua hiyo, wewe mwambie huyo mtu bwana, inni saimun, mimi nimefunga, achana na mimi. Lengo ili saumu isije ikaharibika. Tazama namna Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoelekeza jinsi gani swaumu ilivyokuwa ni ngome na ilivyokuwa ni kinga kwa Muislamu kutokana na tabia mbaya, na ni vipi swaumu inavyoweza kusihi pale itakapokuwa imeepukana na maneno machafu, imeepukana na vitendo vya kijingajinga, imeepukana na tabia mbaya. Swaumu ndipo itakapoweza kusihi. Manake swaumu lazima ipambwe na tabia njema, ipambwe na tabia nzuri, ndipo itakaposwihi. Kinyume chake, ndani ya saumu kukiwa na tabia mbaya, basi saumu moja kwa moja inakuwa imebatulika na imeharibika, na mtu huyo hatopata thawabu za saumu hiyo. Kwa hivyo utaona kwamba swaumu iliyokamilika, swaumu yenye kukubaliwa ni ile swaumu ambayo imefungamana na tabia njema, na ndivyo ilivyo. Swaumu ni katika ibada, ni katika nguzo za Uislamu, nayo pia imefungamanishwa na tabia njema. Na lengo la kuwekwa katika ibada ya hija, utekelezaji wa ibada ya hija ni uvumilivu, ni kuvumilia tabu, kuvumilia dhiki ndani ya ibada ile. Na kuvumilia tabu, kuvumilia dhiki ni katika matendo ya waumini na ni katika tabia njema na ni katika makarimul akhlaq. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Katika kuelekeza na kuamrisha ibada ya hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hija ni miezi maalum. Kuna miezi maalum ya hija ambao miezi hiyo ni mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu, maana ni Shawwali, Dhulqada na Dhulhijja. Hii ndiyo miezi ya hija, ni miezi maalum. Basi itakapokuwa mtu amekusudia hija, fala rafatha, hakuna kuzungumza vibaya, wala fusuqa, wala hakuna kufanya ufasiki, wala jidala fil hajj, wala hakuna kufanya mijadala ya hovyo katika hija. Manake hija ni ibada ambayo inahitaji tabia njema, inahitaji mtu ajipambe kwa tabia njema. Kwa hivyo, kwa ajili hiyo ndiyo maana ikawa malipo ya hija iliyokubalika, hija ambayo imetimia vigezo Mwenyezi Mungu ameikubali, hija ambayo imeepukana na rafathi, hija ambayo imeepukana na fusuq, hija ambayo imeepukana na jidal, hija ambayo imeepukana na tabia mbaya, hija ambayo imeepukana na mambo ya hovyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba alhajju mabruru la jazaa illa aljanna, hija yenye kukubaliwa haina malipo isipokuwa pepo.
Na mtu ambaye amehiji hija ambayo ikawa imekubalika, mtu huyo anakuwa ni kama ile siku ambayo aliyozaliwa na mama yake. Kayauma waladathu ummu, anakuwa ni kama siku aliyozaliwa na mama yake. Maanake anakuwa mpya, anakuwa hana dhambi hata moja. Mtu ambaye ametekeleza ibada ya hija, ibada ambayo imepita kwa usahihi, ndani yake hakukupatikana fusuq, hakukupatikana rafath, wala hakukupatikana jidal, wala hakukupatikana suul khuluqi, basi ibada hiyo ya hija inakuwa imekubalika, inakuwa ni haju mabrur, na inakuwa haina malipo isipokuwa ni pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja kama waladatuhu ummu, yoyote mwenye kuhiji ikawa hakufanya uchafu wala hakuwa fasiki wala hakusema maneno mabaya, anarudi katika mji wake kama anakuwa ni kama siku aliyozaliwa na mama yake. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kutoka umra mpaka umra ndani yake ni kusamehewa madhambi yanayopatikana katikati, na kutoka hija mpaka hija ndani yake ni kusamehewa madhambi yanayopatikana katikati. Kwa hivyo utakuta ibada zote hizi kuanzia swala, kuanzia zaka, kuanzia swaumu mpaka hija ni ibada ambazo tumewekewa sisi, ni ibada tuzifanye, na ndiyo msingi wa dini, na ndiyo dini, na ndiyo Uislamu, na ndiyo akida. Lakini ndani yake ibada hizo zinafuta madhambi zile ambazo zitakuwa zimekubalika na zimepita kwa usahihi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa amekaa na sahaba wake, basi akazungumza mazungumzo hayo kuhusiana na Amr bin al-As. Amr bin al-As anahadithia, anasema falamma ja'ala Allahu al-islama fi qalbi, zamani alipoujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Uislamu katika moyo wangu, ataitu nabia, nikamfuata Mtume, fakultu, nikamwambia ubsut yumnaka liubayaka, kunjua mkono wako wa kuume nipate kukubai. Amr bin al-As sahaba huyo anamwambia Mtume, fabasata, Mtume akakunjua mkono wake, fabasata yumna, akakunjua mkono wake wa kulia. Alipokunjua mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amr bin al-As akasema faqabattu yadi, mimi nikaukunja mkono wangu, yani sikumpa mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, malaka ya Amri, umepatwa na nini ewe Amri? Mbona umeniambia nikupe mkono unibai, lakini wewe mkono wako umeukunja, una shida gani? Qala Amr bin al-As akamwambia Mtume, aradtu an ashtarita, nataka niweke sharti, yani sio nikupe tu mkono hivi hivi, yani anataka kuingia kwenye Uislamu lakini anataka kuweka sharti. Mtume akamuuliza, tashtaritu bimadha, unataka kuweka sharti la kitu gani? Amr bin al-As akamwambia Mtume, an yughfara li, naweka sharti kwamba nisamehewe, yani niingie kwenye Uislamu lakini huku nikiwa nisamehewe madhambi yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ama alimta anna al-islama yahdimu ma kana qabla, hivi hujui kwamba Uislamu unavunja yote yaliyokuwa kabla yake? Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unakata madhambi na matendo yote mabaya yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Wa anna alhijrata, na kwamba hijra tahdimu ma kana kabla, inavunja pia madhambi yaliyokuwa kabla yake. Wa anna alhajja, na kwamba hija yahdimu ma kana kabla, inavunja pia madhambi yaliyokuwa kabla yake. Kwa hivyo kisa hiki tumekileta kwa ufupi, lakini ni kuonyesha jinsi gani kwamba Mtume swalla salama alivyoelekeza kwamba hija iliyokubalika basi inasamehe kila kitu, kiasi kwamba inamfanya mja yule aliyehiji vizuri na hija yake kukubalika anakuwa ni kama mtu ambaye amezaliwa siku hiyo na mama yake. Kwa hivyo watukufu wa Islam, mada yetu kubwa msingi wake ni kuelezea tabia njema kufungamana pamoja na ibada. Tumeona ibada ya swala imefungamana na tabia njema. Tumeona ibada ya zaka imefungamana na tabia njema, tumeona ibada ya saumu imefungamana na tabia njema, na tumeona ibada ya hija imefungamana na tabia njema. Ibada zote ili ziweze kukubalika, ndani yake lazima ziwe na makarimul akhlaqi, ziwe na tabia njema, na ndipo ibada zitakapokamilika na ndipo zitakapoweza kumsaidia mtu siku ya Kiyama na zitaweza kumsaidia kufaulu katika mizani. Tumalizie na kisa hiki. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na sahaba wake akawauliza, je, hivi nyinyi mnamjua muflis? Wakamjibu kwamba muflisi ni yule ambaye mbele zetu ni yule ambaye ana madeni, yani anadaiwa. Ikawa alikuwa ana mali lakini ana madeni, ikawa sasa madeni ni mengi mpaka mali yake imekwisha, akawa hana kitu. Huyo kwetu ndiyo muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, muflisi sio kama huyo mnayemjua nyinyi. Muflisi ni mtu ambaye ameswali swala tano kwa ukamilifu, amefunga mwezi wa Ramadhana kwa ukamilifu, ametoa zaka kwa ukamilifu, amehiji kwa ukamilifu. Kwa ufupi, ametekeleza ibada zote kwa ukamilifu. Sasa itakapofika siku ya Kiyama, amesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya hisabu, anakuwa sasa amemtukana huyu, amedhulumu huyu, amemwonea huyu, kamnyanyasa huyu, kavunja haki ya jirani, kavunja haki ya ugeni, kafanya hili, kafanya hili. Mwisho wa siku wanakuja wale watu ambao aliwadhulumu, aliwaudhi, aliwafanyia mabaya, siku ya Kiyama katika mizani yake wanakuja. Kwa hivyo zinapunguza thawabu zake za swala, zinachukuliwa, wanapewa wale watu, wanapewa wale watu. Swala ikiisha inakuja zaka, inachukuliwa thawabu zake, wanapewa watu, wanapewa watu. Zaka ikiisha inakuja swaumu, inachukuliwa thawabu zake, wanapewa wale watu. Mwisho inakuja hija, inachukuliwa, wanapewa wale watu, mpaka anakuwa hana thawabu hata moja, na bado anadaiwa, amewakorofisha watu chungu mzima, amewaonea, amewanyanyasa, amewatukana, amewafanya hivi. Kwa hiyo mbele za Mwenyezi Mungu, waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo watu sasa wale pale wanamdai. Kinachotokea, kwa kuwa thawabu zake zimekwisha, huchukuliwa madhambi ya aliyemtukana, madhambi yake yote yanachukuliwa kiasi cha matusi yake, yanachukuliwa madhambi ya aliyempiga bila ya sababu, anabandikwa yeye. Huchukuliwa madhambi ya aliyemdhulumu, anapewa yeye. Huchukuliwa madhambi ya aliyenyima haki zake, huchukuliwa madhambi ya aliyemnyanyasa na kumnyanyapaa, huchukuliwa madhambi ya kila watu wote anapewa yeye. Mwisho wa siku anakuwa na mlima wa madhambi, thawabu zote zimeyayuka, basi anachukuliwa anaingia peponi. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tuzilinde ibada zetu na kufanya tabia njema, kwa kuwa kila ibada imefungamana na makarimul akhlaki zake. Kwa hivyo tuzilinde ibada zetu, tusiwe ni wenye kuwatukana watu, tusiwe ni wenye kuwanyanyasa watu, tusiwe ni wenye kuwadhulumu watu, tusiwe ni wenye kuwatukana watu, tusiwe ni wenye kufanya fanya fanya wahalu majara. Tuzilinde ibada zetu, tuulinde Uislamu wetu, tuulinde imani yetu, kwani ibada zote pamoja na akida imefungamana na makarimul akhlaki, na ibada zimefungamana na makarimul akhlaki. Mwenyezi Mungu atuongoze katika mema, atuongoze katika imani, atuongoze katika kutekeleza ibada, atupe mapenzi ya kumpenda yeye na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mapenzi ya kupenda ibada, na mapenzi ya kupendana wenyewe kwa wenyewe, na mapenzi ya kushikamana, mapenzi ya kuwa pamoja. Wa khitamuna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.